Wanafunzi katika chuo anuwai cha kitaifa cha Pwani wameandamana leo baada ya mmoja wao kwa jina Sharon Kea kuuawa kikatili.
Na kwingineko, watu 9 wanauguza majeraha hospitalini kufuatia ajali mbaya ya barabara eneo la Joska Kamulu katika kaunti ya Machakos.
Haya na mengineyo ni katika mkusanyiko wa taarifa zetu za majimboni.
Kea alifariki kwa mshtuko na kufuja damu kwa ndani baada ya kupata majeraha kadhaa. Inadaiwa mwanafunzi huyo alifariki baada ya kurushwa kupitia roshani na raia wa Uganda ambaye kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyali. Polisi wanasema mshukiwa na marehemu walikuwa na kisa cha kutoelewana na kupelekea mvurugano na kisha kuangushwa kwa mwenda zake kutokea roshani ya chumba chake cha kulala. Sharon atazikwa Jumatatu katika makaburi ya Mbaraki. Katika kaunti ya Machakos, watu 9 wanauguza majeraha mabaya baada ya ajali ya barabara iliyohusisha gari aina ya Nissan matatu na basi ndogo linalomilikiwa na Kam Sacco. Ajali hiyo ilitokea katikati ya vituo vya biashara vya Kamulu na Joska Town. Kulingana na polisi, Nissan hiyo ilikuwa ikijaribu kuyapita magari mengine wakati ajali hiyo ilitokea. Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya Roy Family Hospital ambapo wanapokea matibabu.
Persons with disabilities out there need to go and register.
Kundi la kutetea maslahi ya walemavu hapa Nairobi limeirai Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC kuzingatia maslahi ya watu wenye ulemavu katika shughuli inayoendelea kusajili wapiga kura. Vikundi hivyo vinasema kwamba watu hao wametelekezwa ikizingatiwa kwamba shughuli hiyo inaendeshwa katika mazingira yasiyokuwa kwa rahisi kwa walemavu kufikia. Sasa wanataka mikakati maalum kuwekwa kuwawezesha walemavu kufikiwa na wasajili wa kupiga kura. Na kwingineko, waziri wa uchukuzi James Macharia ametangaza kwamba kwa jumla serikali imeweka lami barabara za kilomita 10,500 katika utawala wa Jubilee na lengo ni kufikisha kilomita 11,000 kabla ya kukamilisha mhula wake mwakani. Akizungumza katika hafla ya kukagua ukarabati wa barabara kadhaa huko Mathioya, kaunti ya Murang'a, Macharia alisema barabara hizo zinatarajiwa kukamilishwa katikati ya mwaka ujao, sawa na ile ya Mau Mau inayounganishwa kaunti 4. Ujenzi huu utagharimia shilingi bilioni 30.